Please pay attention, pay attention guys. Wacha tusikie ni nini kiliua Milly wa Doc, ladies and gentlemen. Wacha tusikie ni nini kiliua Milly wa Doc kabla tuendelee. So let's go guys, let's go, let's go.
Alikuwa msick, alikuwa na cyst kwa tumbo, na hiyo cyst ndio alikuwa imempeleka hospitali, akaenda akaoperatiwa. Kuoperatiwa akitoka hapa alikuwa na bleed sababu hiyo cyst. So kufika hospitali wakaona imekuwa mbaya, inastahili kutolewa. So ikaenda ikatolewa, na kutolewa akaonekana amebleed sana, so akawa anaongezwa damu, na hapo ndio penye alikuwa ICU, kwa sababu kutoka theater alionekana ame lose blood mingi. So akapelekwa ICU, akakaa siku 3, wakaona ako sawa. Wakati yenye alitoka akapatikana kumbe kidney zake zimefail, both zote zilikuwa zimefail. So hapo ndio wakaona hapana, wakasema wacha wamjaribu na dawa, dawa zisipo work tutajua what next. Na kufikia jana walikuwa wameambia mpaka jana asubuhi kama hatakuwa amereform vizuri waanze dialysis. So venye ilifika jana tukaambiwa mahali penye imefika sasa hii si dawa, nianze dialysis. Na jana tukampeleka na akaenda dialysis na akatoka tu vizuri, but after kutoka ndio venye alizidiwa sasa usiku. So tulikuja kuambia usiku, wakati yenye tulimwacha tu wakistabilize kila kitu, but usiku ndio venye tulijulishwa amezidiwa, na ikawa hivyo, ikawa tu hivyo. So ni hivyo tu.
Kwa hiyo live wamesema cause of death ya Milly ni vitu mbili, kidney infection na ovarian cyst. If you guys remember, Milly alikuwa hospitali sometime back, I would say like 3-4 months ago. Hiyo ndio time alirealize ako na ovarian cyst, na alikujanga hapa hivi TikTok akatuambia tukuwe very careful tukufanyiwange check up. So alikuwa na rupture, so she had a lot of bleeding, ndio maana alienda hosi. Then recently akapelekwa hospitali over the same thing, so alikuwa nadhani bado ni hiyo story ya ovarian cyst juu bado alikuwa na lot of bleeding. Then they realized ako na kidney infection after doing some tests on her. So according to your live, wamesema hizo vitu mbili ndio zili affect Milly because she lost a lot of blood. Yeah. So hawa watu wenye wanasema ati alienda kufanya abortion, you are very wrong and you should stop spreading rumors. It's not fair. Milly was nice. The only problem she had is to find love. That she ended up finding that love, but she never even enjoyed that marriage anymore. So guys, stop it.
Alitoa mimba, abortion. Kai. For real. Mko sure? 7 months. Ati 7 months, but ni mtoto mkubwa. Guys, mko sure? But ako na watoto, so sidhani ni abortion.
Ongoja kidogo ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, I hope mmeweza kutupata vizuri. I hope mmeweza kutupata vizuri. Huyu Milly wa Doc, ladies and gentlemen, ni dhahiri kwamba aliweza kuuliwa na ugonjwa wa ovarian cyst. Ovarian cyst, ladies and gentlemen, ni ugonjwa na ambao uanga unashika wanawake, unaona, katika vizazi vyao. So inasemekana huyu Milly wa Doc alikuanga anatokwa na damu kila siku, na inasemekana ya kwamba wakati alilemewa aliweza kupelekwa kwa hospitali maeneo ya Nakuru, mahali alikuwa anaishi, hospitali kubwa mzuri inajulikana kwa jina PHG Hospital, unaona. Na alipofika pale kwa hospitali aliweza kufanyiwa check up, akaambiwa ya kwamba my friend, ile uvimbe yenye uko nayo kwa kizazi, ladies and gentlemen, hii hatuwezi kukupatia dawa, itabidi tukufanyie operation, unaona. So huyu msichana aliweza kufanyiwa operation na akaweza kulazwa kwa siku 3 ili aweze nini, aweze kupona, unaona. Wakati ule msichana aliweza kudischargiwa kwa sababu alikuwa kwa ICU, akapelekwa sasa kwa ward, mahali ambapo sasa alikuwa anapokea matibabu na wakimwangalia angalianga vile Ana behave kwa madawa, unaona. Hapo ndipo na ambapo waliweza kumpata na infection ya kidneys, unaona, infection ya kidneys yenye ilibidi sasa awekwe tena kwa madawa zingine tena, waone kama huyu madamu ataweza kupona. Na baada ya kumweka kwa zile madawa, my friend, sasa mambo ikakuwa magumu. Huyu msichana ikasemekana hata kidneys zake zimeweza kufail na zimefail kwa sababu ya infection. Unaona, kuna infection ambayo aliweza kupata huko hivyo kwa tumbo, ika affect kidneys zote na zile kidneys zikaweza kufail, unaona. Sasa wakati wa usiku tarehe 2 mwezi wa 6, madaktari waliweza kupigia familia usiku simu, akamwambia, my friend, kulingana na vile hali ilivyo, hali si mzuri hata kidogo, huyu madamu ako kwa hali mbaya, unaona. So waliweza kufika kwa hospitali na bahati mbaya hiyo ndio siku huyo msichana alikufa. Sasa guys, kabla tujaendelea, ningependa kwanza niweze kuanalyze hii infection ilifikaje kwa kidneys, unaona, baada ya huyu msichana kufanyiwa operation. Hizi infection mostly wanga zinaletwa na mkojo ama zinaletwa na kinyesi. Mnakumbuka kuna msichana fulani aliweza kufanyiwangwa operation na Body by Design. Huyu msichana mwenye alikuwa anatolewa nyama kwa tumbo zikiwekwa kwa makalio ndio ili aweze kukua na shape mzuri. Msichana kwa jina Lucy Wambui. Lucy Wambui, ladies and gentlemen, ni mwanamke mwenye alikuwa mrembo zaidi kwa macho yetu sisi wenye tulikuwa tunamuonanga kwa mapicha, lakini yeye alikuwa anajidharau, yeye alikuwa anaona hayuko sawa. Yeye alikuwa anaonanga ni kama juu ameolewa na bwana tajiri kwa jina Francis Ng'ang'a, mwanaume mwenye alikuwa na showroom nyingi sana za magari. So alikuwa anaogopa bwana yake huenda siku moja akamtupa na akawa mwanamke mdogo mwenye ako na shape, unaona. Sasa huyu mwanamke ikabidi adanganywe na marafiki zake ya kwamba kuna hii hospitali kwa jina Body by Design, ukienda ufanyiwe operation watakufanya tumbo yako ikuwe ndogo na watakufanya makalio zako zikuwe kubwa. Sasa huyu msichana alipoenda pale kufanyiwa operation, ladies and gentlemen, alidunga dungwa tumbo wakati hiyo mafuta ilikuwa inatolewa, alidunga dungwa tumbo wakati zile mafuta zilikuwa zinatolewa, na bahati mbaya wakadunga mara. Walipodunga mara na wakamshona, ladies and gentlemen, kumbe kile kinyesi cha mara kiliweza kutapakaa kwa tumbo kikaanza kuozea huko ndani, unaona. Sasa huyu msichana akaoza tumbo, kidneys zikafail. Huyu msichana inasemekana alikuwa ananuka. Aliporudishwa hospitalini, ladies and gentlemen, juu walifukuzwa wakasema aende nyumbani aponee huko, lakini walikuwa wanajua ile damage wamecause kwa tumbo yake. Sasa wakati msichana alikuwa anaendelea kunuka, kuoza, alikuwa anaoza. Sasa walipomrudisha hospitali akakataliwa. Wakasema sasa wazile mtu amegonjeka nini nini, mmekosa kumpatia madawa vile tuliwaambia, ndio mnamrudisha. So wakafukuzwa na yeye, wakaenda kwa hospitali nyingine mahali ambapo pia aliweza kukufia ama alikufia kwa njia akipelekwa, unaona. So hiyo kesi guys inatuonyesha ya kwamba, ladies and gentlemen, wakati unafanyiwa operation alafu waguze kitu kwa tumbo, ladies and gentlemen, hiyo mkojo na kinyesi inakuanga na bakteria, na hizo bakteria ndio ziliweza zikasababisha akakuwa na kidney failure na akakufa, unaona. Lakini hatuwezi tukalaumu madaktari kwa sababu ya nini, ladies and gentlemen? Anything can happen kwa mtu ambaye ameenda kwa hospitali kuchinjwa nini nini. Miili za wanawake hazifanani. Kwanza wanawake wenye wamekula mafuta, my friend, wacha nikuambie, daktari wanakuanga na wakati mgumu sana kuoperate, unaona, wanakuanga na wakati mgumu sana kuoperate. Na unaona mtu mwenye anatokwangwa damu kila wakati, hakuna garantia kwamba ati ukioperatiwa utapona. Unaona, hiyo inakuanga tu ni 50-50 kusave maisha yako, kwa sababu asipokuoperate bado tu utakufa, unaona. Sasa hivyo ndivyo huyu madamu aliweza kukufa, na TikTok news zikaanza kuspread ya kwamba huyu madamu amefariki, unaona. Lakini huyu mwanamke guys, kumbuka ni mwanamke ambaye aliweza kutrend sana 2014 wakiwa na mpenzi wake kwa jina Doc. Huyu mwanamke alikuwa anajiita Milly wa Doc, na huyu mwanamke guys, let me tell you, alikuwa anapenda Doc design ya kwamba alikuwa anampelekea chakula kwa kitanda, anamserve kwa bed, alikuwa anampelekea chakula kazini. Mwanaume anatoka kazini anakuja anakulia lunch kwa gari. Madamu alikuwa anamulishanga. Akifika nyumbani, huyu madamu alikuwa mpaka anamuosha kama mtoto, anamtoa nguo zote, anamuosha kama mtoto, kwa sababu ya ile mapenzi yenye amekuwa akitamani. Alikuwa amepata mwanaume handsome, mwanaume ambaye ni Doc. Lakini ladies and gentlemen, huyo Doc alikuwa na mission kwa maisha ya huyo mwanamke, unaona.
So mimi nataka munisikilize vizuri, ladies and gentlemen, nataka munisikilize vizuri. Nimeona kuna watu wengi sana hapa kwa TikTok wameweza kusema ya kwamba huyu mwanamke aliuliwa na mimba, alijaribu kutoa mimba ya miezi 7. Wakina Hannah Benta, ladies and gentlemen, nimeona wakisema ya kwamba huko hivyo kwa malive zao ya kwamba ati huyu mwanamke ati aliuliwa na mimba ya miezi 7, alikuwa anajaribu kutoa ikaenda na yeye. Unaona? Sasa let me tell you guys, huyu mwanamke anakuanga na watoto wawili. Firstborn anaitwa Brian, secondborn anaitwa Sheila. Firstborn amezaa na Mkenya na secondborn amezaa na Mjerumani. Mjerumani my friend, mtoto msichana kwa umri sasa hivi ako na miaka ngapi? I think 16 if I am not wrong. Na huyu kijana wake ambaye ni firstborn sasa hivi ako na 19 years if I am not wrong, unaona. Lakini huyu mwanamke my friend amepitia relationship mingi sana. Kuna wakati alizalishwangwa pia mtoto na doc, mtoto akakufa akiwa na siku, karibu moja ama mbili akakufanga, unaona. Sasa huyu madamu sasa hivi ako na katoto kachanga, katoto kenye hajawahi kukaleta kwa mtandao, unaona. Haka katoto wakati mama yake amekufa, nini zikiendelea, sherehe zikiendelea, kalikuwa kanalia sana, kalikuwa kamebebwa pale, kalikuwa kanalia sana kwa sababu akajaona kwa mama yake na kajazoea kukaa na stranger. So kalikuwa kanasumbua sana wakati proceedings ya maombolezi ya mama yake ilikuwa inaendelea kwa nyumba yao, unaona. So kale katoto kalikuwa kanalia. Hako katoto ni katoto kamili wa Doc. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. So ladies and gentlemen, hako katoto anasema alizalishwa na mwanaume na ako kwa relationship, lakini hiyo relationship aliamua kuiweka private isikuwe kama ya ule doc. Sasa guys, nataka sasa tuende moja kwa moja kwa hii story vizuri, ndio by the time ninamalizana nayo muweze kuielewa vizuri. Sasa tena mtu mwingine akuja hapa kuniambia oh Jackson, na hivi kulienda aje na hivi kulia. Pay attention, pay attention guys. Hii ni simulizi ya huyu mwanamke kwa jina Milly wa Doc, unaona. And may his soul or may her soul rest in peace. May her soul rest in peace. Oh my God. Oh my God, ladies and gentlemen. So ladies and gentlemen, huyu mwanamke kwa jina Milly wa Doc anaitwa Milka Nyatuga Murang'a. Anaitwa Milka Nyatuga Murang'a. Huyu Milka Nyatuga Murang'a, ladies and gentlemen, alikuwa ameolewa na Dr. Zack. Zack ambaye kwa jina kamili anaitwa Zakayo Mwinga. Anaitwa Zakayo Mwinga. Huyu Zakayo Mwinga, ladies and gentlemen, ni mnini? Ni Mkuria, unaona, ni Mkuria, unaona. Sasa na huyu mwanamke ladies and gentlemen, vile anaongeanga, uanga anaongea kama Mkisii, yani yeye ni kama mama yake alikuwa Mkisii, lakini sasa walilelewa wapi? Kule Migori. Na ninataka niwapeleke moja kwa moja ndio ili muweze kuelewa. Huyu mwanamke kwa jina Milka, ladies and gentlemen, mama yake alimzaa na mwanaume, na huyo mwanaume akamkataanga mama yake. Hapo ndipo na ambapo mama yake alikuja akapatananga na mwanaume mwingine, na wakati huo mama yake alikuwa anaishi Nakuru. So wakati mama yake alipatananga na mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni Muluya, ladies and gentlemen, walilocate hadi Ushago, wakaenda kuishi huko Ushago. Walipokaa pale Ushago, ikabidi huyo bwana ya mama yake atafute shamba Migori. Wakaenda wakanunua shamba huko Migori kwa mpaka ya Wajaluo na Wakisii. Walipokaa pale, ladies and gentlemen, huyu mwanaume alifika mahali kwa sababu alikuwa anapenda wanawake, so akaamua kuoa mwanamke mwingine. So alipooa mwanamke mwingine, naye mama ya huyu msichana akatoroka kwa hiyo ndoa, akarudi Nakuru, kwa sababu yeye hakuwa imagine ati anaweza akaoleka akiwa kama bibi wa pili, ama aoleke, mwanaume aende alete mwanaume mwingine hapo. Alikuwanga ni mtu wa wivu. So aliamua kutoroka akarudi Nakuru na akaacha watoto. Sasa wakati watoto waliwachwa, hao watoto guys, kuna watoto wenye mama yake alikuwa amezaanga na huyo mwanaume plus yeye mwenye na ambaye alikujanga na mama. Sisi kwa kikwetu tunasemanga mgenda na nya, unaona, mgenda na nya. Sasa huyu mgenda na nya, ladies and gentlemen, alianza kuteswa na mama ya Wakambo, ule mama mwenye na ambaye baba yake Wakambo alikuwa ameoa. Alianza kupenda wale watoto wenye sasa baba alizaa na mama yake, Sana, akaanza kumtesa yeye kwa sababu anajua yeye sio damu ya pale. So huyo mwanamke alikuwa anateswa sana, alikuwa anateswa, Milika aliteswa sana, na wakati huo alikuwa class 5. So msichana alibidi aache shule, akatoroka, akaibanga pesa ya duka, akakuja Nairobi nini Nakuru kutafuta mama yake. Sasa wakati alifika tu na Nairobi na Nakuru namna hii, akapata naye mama yake anaomboleza kifo cha mama yake, kwa sababu siku yenye anafika Nakuru naye ndio siku yenye mama ya mama yake amekufa. Alafu sasa you can imagine, mama anashangaa mtoto wangu amefika aje huku, na pia vile vile anaomboleza bado mama yake amekufa. Tena msichana kufika Nakuru tena anapata tena mama yake alisha move on, alishaolewa tena na mwanaume mwingine. So wakaishi na huyo mwanaume, wakaishi na huyo mwanaume, huyo mwanaume kidogo kidogo pia akaanza kumtesa, akatakanga pia hata kulala na yeye, ikabidi atoroke aende kuishi kwa mwanamke mwingine, mwanamke mwenye na ambaye pia alimkaribisha. Lakini huyo mwanamke guys alikuwa anafanya kazi ya kujiuza, na pia vile vile alikuwa na mwanaume ambaye pia alikuwa anataka kumubaka. Ladies and gentlemen, huyo mwanamke mwenye alikuwa amemhost, my friend, alikuwa anakujanga na wanaume kwa nyumba, unaona, anataka walale na yeye kwa sababu alikuwa anataka walale na yeye akilipwangwa pesa, unaona. Sasa msichana ikabidi tena atoroke tena. Alipotoroka hapo ndio alienda akapatananga na mwanaume ambaye sasa alifanya nini? Alimkaribisha kwa sababu huyu mwanamke alitoroka kwao kwa sababu ya njaa nini na mashida, akaenda akaolekea mwanaume mwingine, ama akaenda akatorokea kwa mwanaume ambaye pia alilala na yeye na akafanya nini? Akampatia mimba, unaona, akiwa bado mdogo. So huyu mtoto wake mwenye ako na miaka 19, ladies and gentlemen, so you can imagine ukihesabu sasa hivi miaka 19 kurudi nyuma, huyu madamu alikuwa na miaka ngapi by then? Alikuwa bado mdogo, ladies and gentlemen, alikuwa bado mdogo. So inasemekana baada ya kupewa hiyo mimba, mama naye akaona imekuwa hivyo, akachukuanga huyo mtoto akampelekanga kwa kina ule mwanaume mwenye na ambaye alikuwa amempea mimba. Na kwao kwa sababu alikuwa matajiri, ladies and gentlemen, but mama ya huyo kijana alikuwa mzuri sana, so waliamua kumchukua, wakamrudisha shule. Sasa alikuwa anaendanga shule na anarudi kwa ndoa, anaendanga kwa shule na anarudi kwa ndoa. Sasa mama akafika mahali akasema hapana, akaendea tena mtoto wa, lakini ilifikanga mahali, ladies and gentlemen, huyo mwanaume akakufa. Wakati huyo mwanaume alikufa, ladies and gentlemen, sasa unaona madamu naye ameachwa na mtoto. Waacha aishi sasa Nakuru, sasa acha aanze kuteseka sasa. Akateseka proper, aliteseka proper. Kumbuka mama yake saa hiyo ni mtu wa chang'aa, anauza chang'aa na huyo mwanaume wake, na huyo mwanaume wake pia anataka kulala na yeye. So huyu mwanamke alipitia maisha magumu mpaka ikafika mahali akaamua kuanza kujiuza, na hapo ndipo na ambapo alitafutanga best yake mwenye alimuintroduce kwa umalaya. Lakini kwa bahati nzuri ile klabu yenye walienda kujiuza walipatana na mzungu, mzungu ambaye alishangaa mtoto mdogo kama huyu anafanya nini kwa klabu, na huyo mzungu alikuwa mzee by then, inasemekana alikuwa around sijui 54 years ama 43 years. So you can imagine huyu msichana hakuwa anajua hata kizungu vizuri, so ikabidi aite huyo rafiki yake mwenye alimuintroduce kwa klabu awe ana translate chenye anasema, ana translatea mzungu. Sasa ndio mzungu akashangaa juu yeye na yeye alikuwa ni mtu wa kufunguka, alimfungukia mzungu akamuelezea zile shida zote amepitia. Naye mzungu naye akashikwa na roho ya huruma na akamwambia, you know what, hautajiuza, nataka nikuoe kutoka leo, wewe ni bibi yangu. So you can imagine wakatoka na huyo mzungu hapo moja kwa moja hadi Gigiri. Kufika huko Gigiri na wakaanza kuishi kama bibi na bwana. Akamtafutia mpaka mwalimu ambaye alikuwa anamfundisha kizungu na unaona vitu kama hizo. So wakafika pale wakafanya traditional wedding, vitu kama hizo, mambo zikaendaenda hivyo mpaka ikafika mahali siku moja wakaenda Germany. Ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata. So walipofika kule Germany, mwanamke alipendwa sana na huyo mzungu. Huyo Mjerumani alikuwa anataka tu akaange housewife. Naye mwanamke naye kwa sababu ni mtu ameacha wazazi nyumbani, hawezi kuwa anategemea mwanaume amlishe na pia vile vile awe anamuitisha pesa akituma nyumbani. So yeye alikuwa anatakanga akiwa kwa hii ndoa awe anaenda kazi akipata pesa ya side hustle ndiye atumiange mama yake nyumbani pia, kwa sababu mama yake pia wakati huo alikuwa anateseka. Mzungu hakufurahia, akaanza kumtesa, unaona, akaanza kumfungianga kwa garage yenye ilikuwanga underground, na saa hiyo huyu msichana alikuwa ashazalishwa mtoto. So mwanamke alipitia magumu sana, alipitia magumu sana mpaka ikafika mahali akaamuanga kutorokanga. Wakati huo mzungu ameenda kazi, ndio akakujanga hadi Kenya, ndio akaamua kuanza maisha from the scratch. So you can imagine mtu mwenye ametoka ng'ambo ametoroka mzungu wake kwa sababu anamtesa, na mzungu alikuwa anamtesa kwa sababu hataki kuona bibi yake akifanya kazi. Yeye dream yake ilikuwa ni aoe mwanamke mwenye na ambaye Atakaa tu kwa nyumba awe anampatia kila kitu. Naye huyu mwanamke naye kufika kule naye si mwanamke mwenye anaweza kubali tu kukaa namna hiyo. Juu alikuwa anapiganga hesabu, what if siku moja huyu mzungu akufe, nitaanzia wapi? So huyu mwanamke alikuwa anaenda shule anajifunza, akaenda college. Mzungu hakuwa furahia kwa sababu mzungu alijua once huyu mwanamke amejua vitu mingi, amejua sheria right zake, unaona, anaweza hata fika mahali amkalie ama aitishe divorce, aende na mali yake. So mzungu alikuwa anamwambia, my friend, mimi hata naweza kukuua na nijiue. So huyo mwanaume akakuwa toxic nini nini, huyo sasa ni baba ya huyo msichana wake kwa jina Sheila. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. So mwanamke ndio huyo ameshatoroka, ametoka Ujerumani, amekuja Kenya. Kufika Kenya ladies and gentlemen, na usisahau wakati walipatananga na mzungu wake Nakuru, alikuwa anafanya kazi kwa embassy ya America, you can imagine. Alikuwa anafanya kazi kwa embassy ya America. So alikuwa ni mtu ana madoo na alikuwa na nationality ya Germany na USA. Sijui kama mnanipata. Sasa msichana ndio huyu amerudi Kenya. Kukuja Kenya tule tupesa alikuwa nato akajaribu kusaidia nazo mama yake hapa na pale, wacha msichana tena akarudi tena akasota. Lakini kwa sababu huyu msichana alikuwa na nyota ya wazungu, ndio akakujanga tena akapatana tena mzungu mwingine tena. Kwa hiyo hiyo tu embassy ya America. Mzungu mwenye alikujanga akampenda, akamuelezea shida zake na akamchukua na huyo mtoto. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Akamchukuanga na huyo mtoto. Sasa mwanamke tena akaendelea kukaa na huyo mzungu, kuendelea na huyo mzungu, lakini sasa huyo mzungu yes alikuwa anamsupport, alimpatianga 3 million mara ya kwanza, akamfungulia biashara ya boutique, akafanya nini, mwanamke akanunua shamba, akaanza kujenga. Lakini sasa unaona huyu mzungu yeye anataka tu akuwe na mwanamke, lakini huyu mzungu atakujanga after hata 2 years ndio mnalala na yeye. Na huyu mwanamke hakuwa anatakanga hivyo. Dream ya huyu mwanamke ilikuwa ni apate bwana, amuoe, waanze kuishi maisha mazuri. Sijui kama mnanipata. Sasa ndio huyo mzungu, sasa ndio hiyo huyu mwanamke akaona hapana, huyu mzungu ananiwestia time. Akakuja akapatananga na mwanaume ambaye sasa alikuwa ni mkale. Wakapendana na yeye, akampeleka mpaka kwao kwa wazazi, nini nini, introduction. Wazazi wakamkataa. Wazazi wakasema hapana, mtoto wetu hauwezi ukawa mumama. Lakini sasa wakati walikataa, jamaa akakuja akaishi tu na mwanamke bila kwenda kwao. Kama mmemkataa na mimi pia sitakuja nyumbani. So walikaa for 2 years. Lakini siku moja huyu jamaa aliamkanga tu asubuhi na akamwacha na akarudi kwa watu wao, kwa sababu alikuwa anaona ni kama alikuwa anamwambia ukweli. Sasa mwanamke akabaki tena bila mapenzi. Sasa tena akakaa kidogo, ndio sasa akakuja akapatananga na huyu doc. Lakini sasa alipopatana na huyu doc, huyu doc naye alikuwa ni hunter. Alikuwa ni wale wanaume wenye ambao wanajua kuna wanawake huku nje wako na pesa na wako na kiu ya ngono. Unaona? Leo alikuwa ni hunter, alikuwa na huntingi wanawake wenye wako na pesa. Sasa wakati alipata huyu mwanamke akaona ni mwanamke mwenye ako na tu vitu nini nini, ako na paka na gari, ladies and gentlemen, akajua basi mimi nimeangukia. Sasa huyu mwanamke akaanza kuambiwa na watu wa Nakuru, huyu mwanaume mwenye umeshikana na yeye ni kitombi, huyu mwanamume ameoa wanawake wengi akitupa, huyu ni kitombi, ameoa mpaka viwete. Huyu mwanaume hata kwa hospitali anafanya kazi amekuwa kilala mpaka na patients wake. Huyu mwanaume, my friend, let me tell you, ni mbaya. Lakini mwanamke asikii. Wanawake mpaka wanatafuta namba yake, wanamtumia message, wanaanza kumwambia hey, umeshikana na bwana yangu, huyo mwanaume sijui ni nini. Wengine wanamwambia please wachana huyu mwanaume, huyo mwanaume ni mbaya, atakudunga madawa, atakufanyia nini. Yeye asikia ako in love. Yeye huku my friend kwa TikTok kazi yake tu ni kupost mwanaume akimulisha, akimuosha, akimchum, akimuimbianga nyimbo za mapenzi wakati anapika chapati, wakati yani huyu mwanamke my friend alikuwa ni mtu wa vituko kwa TikTok. Unaona? Sasa kumbe huyu mwanaume wakati alikuanga na yeye, huyu ni mtu alikuwa ana recordingi wa mapatients wake kwa hospitali, anaweka hizo mavideo, anaenda analala na wanawake wadogo wadogo wa shule, anawarekodi video na anaweka tu kwa simu. Sasa siku moja huyu madamu wakati alienda kushika simu yake akapata vitu kama hizo, alishtuka kwenda kumuuliza, wacha mwanamke aanze kupigwa viboko, wacha mwanamke aanze kupigwa viboko. Sasa ndio huyu mwanamke akaanza kufanya investigation sasa vizuri. Ndio sasa akakuja akagundua, we, kumbe huyu mwanaume ni malaya na nilikuwa naambiwa na sikuwa nasikia. Sasa jamaa madamu amekuja kugundua jamaa ni malaya when it's too late. Sasa kukakaa guys, kukakaa kidogo, mwanamke sasa akaona huyu mwanaume nataka nimfanyie test nijue kama ananipenda. Sasa you can imagine mwanamke akajifanya siku moja amesota. Na ukumbuka huyu ni mwanamke mwenye ako na Airbnb na Nakuru, huyu ni mwanamke ako na nyumba za kurent huko Mombasa. Yaani ni mwanamke ambaye ameinvest. Huyu ni mwanamke alikuwa na nyota ya wazungu. Alikuwa na dating wazungu wenye wanamsupport.
So ni mwanamke ambaye ameinvest Nakuru, anaishi kwake, ako na Airbnb Nakuru mzima. Huyu ni mwanamke Mombasa pia ako na nyumba zake, alinunua mashamba na akajenga, amekodisha manyumba huko. Sasa ni mwanamke ako na pesa. Sasa siku moja akakujanga akapeleka gari yake kwa beshte yake akaficha huko, na akakuja akasema kazi imeisha, gari nimeuza, nilikuwa na loan nimelipa. Sasa demu akasota. Sasa you can imagine, sasa demu ako kwa nyumba yake, yes, lakini hananga pesa na ako na watoto. Sasa ikabidi huyu doc aendange kazini akisupport familia. Waacha doc sasa aanze vituko sasa. Doc alikuwa anaacha shilingi 500 akienda. Na akirudi jioni, my friend, ni mkali. Ikafika mahali mpaka hata school fees ya huyu msichana akakosa kulipa, huyu madamu akakosa kulipa kwa sababu anataka kuona kama mwanaume anaweza mlipia school fees. Na unajua ilikuwa around 150,000 yenye alikuwa analipa per year. So you can imagine, my friend, huyu mwanaume yes alilipanga, lakini alikuwa anasema utanirudishia hizo pesa baba ya mtoto akituma pesa. Sasa hiyo nyumba ilikuwa na vita, anataka pesa zake, na ni bwana mwenye na ambaye umeolewa na yeye, unadhani ya kwamba huyu ni bwana mtasimama na yeye, atachukua watoto wako kama watoto wake. Ndio huyu ameanza kuwatesa, ndio huyu ameanza kufanya nini. Sasa ndio ikafika mahali sasa huyu mwanaume akaanza kupiga sasa huyu mwanamke vizuri. Alikuwa anampiganga kama drums za hallelujah, ladies and gentlemen. Alikuwa anamkunguta vizuri mpaka kuna siku alimshika akampigisha kwa ukuta mpaka msichana akafura nundu, akafura nundu. Just imagine, ladies and gentlemen. Na huyo tu mwanamke yeye bado anaendelea tu kumpenda, lakini bado yeye amejipanga. Sasa ndio siku moja sasa alifika mahali akaona hapana. Imefika mahali sasa mwanaume ameanza kunidunga mashindano, anaenda kulala na wanawake usiku nje, matajiri matajiri. Imagine anawacha amekudunga shindano za kukulala, za kukufanya ulale uchizi, anaenda kulala na wanawake huko kwa mabaa, anaenda kulala nje. Sasa mimi msiniulize huyo mwanamke alikuwa anadungwa akiwa ameangalia wapi, kwa sababu mimi guys, sasa hii mtu akinidunga shindano saa hizi nitasikia ananidunga. Sasa sielewi vile huyu mwanamke alikuwa akidungwa jioni, alikuwa anajiona tu wakati ameamka ndiye ana feel ni kama alidungwa kitu. Hiyo place mimi sijajielewa, lakini anyway, huyu mwanaume ni kama alikuwa professional, ni kama kuna kitu alikuwa anampulizia kwanza wakati amelala, anakuja na kakilo anampulizia kwa mapua, ana faint ndio anamdunga. Juu mimi sidhani kama mtu anaweza kuja tu akudunge ukiwa hivi na kwani usikii uchungu. So hivyo ndivyo ilikuwa, ladies and gentlemen. Huyu mwanamke alifika mahali akalia sana kwa mtandao vinye huyu mwanaume amempitishia, akalia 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 mpaka akafika mwisho na akaamua sasa kutoka kwa hiyo relationship. Wakati alitoka kwa hiyo relationship, ladies and gentlemen, kumbuka kuna siku hata alikuwa amezaliwa mwanaume mtoto, mtoto akafanya nini? Mtoto akakufa. Sasa huyu mwanamke haku give up, haku give up. Aliendelea tu maisha yake polepole, na kwa sababu ni mtu alikuwa anapenda wanaume, alikuwa anapenda ngono, alikuwa anapenda ngono kwa sababu kama kuna kitu yenye hakuwahi patanga kwa maisha yake vizuri ni ngono. So huyu mwanamke aliamua kutafuta mwanaume mwingine. So amekuanga tu na mwanaume mwingine mwenye wamekuwa na yeye, mwenye alimkula bila protection na akamzalisha mtoto, mtoto mwenye na ambaye, ladies and gentlemen, hakuwahi mleta kwa mtandao. Hawa wenye walikuwa wamezoea kwa mtandao huyu Brian pamoja na Sheila, hao tu ndio watu wanajua, lakini kuna kengine kadogo kenye hata tujui sasa, juu mama yake amekufa, hatujui kataishi namna gani. Hako hakuna watu wanakajua. Na pia mwanaume wake mwenye na ambaye sasa alikuwa na yeye kwa sasa, hakuna pia mtu anamjua. Walisikizana maisha yao waweke private, na ni mwanaume alikuwa na pesa, mwanaume alikuwa anamtekea kia vizuri, hata ingawaje pia ni mwanamke ambaye mwanaume alikuwa divorcee, na juu hata huyu pia mwanamke wetu kwa jina Milka pia vile vile ama Milly wa Doc, ladies and gentlemen, hata yeye pia si ni mtu amekuanga tu na wanaume pia wakiwachana. So wakashikana wakasema ya kwamba si tusaidiane, wewe uko na watoto na mimi niko na watoto, si tulee. So life imekuwa hivyo, ladies and gentlemen, life ya huyo msichana imekuanga tu hivyo, na ndio maana unasikia kuna siku alikujanga kwa mtandao akafunguka, akakujanga akafunguka, akaambia Wakenya vile amepitishiwa na huyo mwanaume kwa jina Doc. Unaona sasa hivi, unaona mwanamke alikuwa anakuja akilia akisema atakufa. So ni ukweli huyu mwanamke huenda ikawa zile madawa zenye alikuwa anadungwa na huyo daktari wakati alikuwa anamziraisha ndio aende kuhanya, inasemekana hizo dawa huenda ikawa zilitamper na hormones zake. Hormones zake zilikuwa tampered with, unaona? Ndio kwa maana unaona sasa damu yake ikawa ikitoka haiwachi.
Ikaenda mpaka ikaleta infection nyingi sana kwa tumbo, akakuwa na fibroids ama ni nini. Unajua guys, let me tell you, madaktari ndio wanaelewa hii mambo ya ugonjwa. Vile hiyo damu ilienda mpaka ika create cyst kwa mwili, ladies and gentlemen, sisi hatuelewi, lakini wamesema ni cyst ndio imemuua, wala sio mimba alikuwa anatoa vile ambavyo sasa hivi wambea TikTok, my friend, wana portray. Unaona, sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Unajua hii ndio time nzuri ya watu kuongea, ladies and gentlemen. Hii ndio time ya watu kuongea. Lakini mimi nataka niwaambie na nataka niwahakikishie kwamba huyu mwanamke alikuwa na kiu ya kupendwa. Huyu mwanamke alikuwa ana misingi father figure kwa maisha yake. Mwanamke yeyote, msichana mwenye hajawahi pendwa akiwa mdogo, anapokuwa mkubwa anakuanga na hiyo shida ya kupendwa. Ndio kwa maana unaonanga anapopata mwanaume anamuitanga babe, anamuitanga babe. Ni wanawake wachache sana wenye wanaweza wakaita mwanaume wao babe. Unanipata? Wengi wanaitanga mtu baba fulani, lakini ukiona mwanamke anakuita babe, huyo ni mwanamke my friend. Kuna father figure mahali yenye hakupatanga wakati alikuwa na grow, na ndio kwa maana unaona anaita mpenzi wake babe. So nyinyi wanawake wenye na ambao mko huko nje, mko na mapesa mingi kupindukia, mliolewa na wazungu na life ya ng'ambo, my friend, life boring imewashinda. Mumesave pesa za kutosha, mnataka kuja kuinvest Kenya, mnaomba Mungu awapatie mabwana wazuri, mabwana wenye sasa mtaanza kuishi na wao kama bwana. Dream ya kila mwanamke, wanatakanga wakuwe na YouTube channel, unaona, wakuwe kama Diana and Bahati, unaona, wanatakanga wakuwe na wa Jesus family, unaona, yani kila mwanamke anatakanga kukua kama ile relationship ya Wahu na Nameless. Unazaa watoto kwa mtandao, wanagrow kwa mtandao, watoto wanaingia kwa university kwa mtandao. Hivyo ndio dream ya kila mwanamke my friend. Lakini hao wanaume wetu wa siku hizi ni hunters. Hao wako na lengo moja, watafute wanawake wenye wako na pesa, wawadanganye vile wanawapenda, baadaye wakuja hata wawawekee dawa wawaue, walale na watoto wao. You can imagine huyu mwanaume my friend, kuna siku mpaka hata alikuwa anataka kulala na mtoto wa Milly. Wakati alipiga Milly hata mwezi jaisha, bado hata ile nundu ijapoa vizuri kidogo, tena ameshaenda kwa mtoto wake, ashaanza kumshika, anaenda kumnyonya. Mtoto akamzuia haraka. Mtoto akatoroka akaenda kwa bedroom, akakuja akaambia mama yake, "Mom, uncle alikuwa anataka kuninyonya." Ladies and gentlemen, alikuwa anataka kuninyonya. Kwenda kuulizwa anasema hapana, mimi nilikuwa nataka kumpatia tu ile kiss ya huku ya mtoto ya upendo. Aje kama huyu mwanaume guys, mnaona ni mtu alikuwa anadunga bibi yake madawa ndio atoke aende kuhanya. Tunajuaje kama alikuwa na intention ya kudunga huyo mtoto dawa alale ndio ambake? Tunajua aje? Juu huyu mwanaume alikuwa anaona mwanamke, juu alikumbuka kwa simu yake kuna video za watu wanawake wadogo wadogo akifanyana, amepiga paka client wake wakizaa, amepiga sehemu zao za siri zikiwa zimefunguka. Kumbuka huyu ni mtu wa aina hiyo, huyu ni narcissist, ladies and gentlemen. So you can imagine akiona huyu mwanamke mtoto, akiona aka katoto kasichana kwa hiyo nyumba kakiwa na hiyo miaka kidogo, keupe nywele my friend imefika kwa mgongo, kanaona tu huyu mwanamke anaweza kuwa na utamu iliyoje. So jamaa anaanza kummezea mtoto wenyewe mate. Sasa you can imagine mwanamke hapo sasa ndiye aliinua mikono akasema enough is enough, na akafukuza huyu mwanaume. Huyu mwanaume akachukua nguo zake akaweka kwa paper bag na akatoka akaenda, na huyu mwanamke aka move on na life yake. So wanawake wenye mnanisikiliza mko hapa kwa mtandao, nawaambia chungeni wale wanaume ambao mnapenda. Chungeni wale wanaume wenye mnapenda. Hii mambo ya kuacha mwanaume wako kwa sababu amecheat, unamuacha tunaenda kujikalisha, na unajua kabisa kabisa uko na kinembe, kinembe yenye inafikanga mahali inafura, inataka kupoeshwa. Itapoeshwa na nani? Na labda wewe sio mtu wa madildol, wewe si labda si mtu wa madildol, utapoesha kinembe na nini? Na unajua, wacha nikuambie, kiu ya nyege lazima mwanaume akuingize kitu yake, akumwagie yale maji yenye uwanga unamwagiwa, ndio uwanga dawa ya kitulizo cha nyege. Lakini wakati unatumia hizi magadgets nini nini hizo, my friend, yes ni tamu wakati unazitumia, lakini unapomaliza zinaongeza kiu. Ni kama tu wewe uko na kiu ya maji alafu mtu anakupatia soda baridi ya Fanta, ni tamu yes, kwa hiyo muda kidogo ita quench that thirst, lakini after 30 minutes ile kiu yenye ulikuwa nayo inakujanga ikiwa imebebana. There is no way unaweza ukamaliza kiu ya maji na soda baridi. Haiwezekani. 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 Hiyo nani nimekataa. Dawa ya kiu ni maji. Na kiu ya ngono lazima ukulwe, umwage na umwagiwe. Hiyo mafuta ni dawa. Na wanawake wengi sana hapa kwa mtandao, wengi hata ni mashabiki wangu mnanisikiliza. Nyinyi wengi hapa hivi mnatamani kukuliwa vizuri, mnatamani wanaume wenye watakuwa wanawapenda. Asubuhi unaamka unapata mwanaume. Yaani wanaume wa siku hizi kama wanaweza tu kukubali yani let me tell you, wanawake wako na pesa, lakini wanawake wanataka hivi. Wakati mwanamke amekuja na pesa zake pale kwa hiyo relationship, wewe yes hauna pesa, ataku uplift, anaweza kusaidia hata kufungua biashara, atakusupport ndio ile biashara yako igrow, uweze kutengeneza pesa, ndio uanze kuwa support wewe kama bwana. Hawakujagi kwa maisha yetu sisi wanaume ati na lengo ya kwamba wanakuja kutuharibia, hapana. Lakini sasa sisi tumewekanga kwa mentality ya kwamba mwanaume ni lazima uprovide. Lakini kama wewe kwa relationship au provide, wewe unaonanga ni kama umewekwa, which is very bad. Hiyo ni mentality ni mbaya sana. Kuna wanawake wengi sana waliweza kuingia kwa relationship za wanaume, wakapata wanaume wakiwa hawana kitu, kama wakina Guardian Angel na wakina Esther Musila. Hawa ni watu ambao walipatana Guardian akiwa hana kitu, lakini wameshikana. Huyu jamaa sasa ako na rekodi yake, huyu jamaa anatoanga nyimbo, huyu jamaa ako na pesa zake, anatengeneza pesa zake. Na kwa hiyo duration wamekaa na Esther Musila, huyo mwanaume amejitengenezea mamilioni ya mapesa. Na hivyo ndio wanawake wanatakanga. Lakini sasa wewe unakuja kwa relationship, unajua tu kabisa kabisa mwanamke mwenye unataka kupendana na yeye ako na watoto wakubwa. Sasa wewe unaenda unakunywa pombe na mabeste zako wanaanza kukuadvise, hey buda, hey huyu mwanamke ni mkongwe sana. Hey, unaweza waje mtoto mama mwenye ako na watoto rika yako? Hey, wewe unaanza kuona hapana, hiyo kitu kwani imetumika sana aje? Unaanza kuwa na hiyo mentality ya kwamba ati unaishi na kitu yenye imetumika. Sasa unaanza kufikiria ukiwa nyumbani na stress, unaanza tu kugonga huyu mwanamke. Unaona ni kama huyu mwanamke ni desperate. Mbona akaacha wanaume wazee rika yake akakukujia wewe? Sasa wewe unaanza kuona ni kama anakutakia advantage, unamkunguta vizuri na nyundo hata unaweza ua. Sababu wewe unaona ni kama anakutakia advantage and yet you are the one taking advantage of her. Itakuwaje wewe pesa zako wewe ukishalipwa unaenda kwa baa kukunywa na mabisi zako, ununue hata chakula kwa nyumba? Mwanamke ndiye anatumia pesa zake kununua chakula kwa nyumba, kukupikia na kukuletea kazini, kukuosha na kumake sure kwamba umevaa vizuri. Juu ako na boutique, unavaa nguo yote unataka. Watu ukitembea huko nje wanawake wanaona kweli huyu ni mwanaume. Lakini wewe kwa maisha yako, wewe unaona huyu mwanamke ni desperate. Saa hii tangu huyu Doc aachane na Milly, Doc inasemekana anaishi kwa kasingo huko Nakuru, ladies and gentlemen. Anaishi kwa kabedi sita huko Nakuru, ladies and gentlemen. Mahali panaitwa Lando. Imagine. Na ni huyu ni mwanaume ambaye labda angeshika tu mwanamke vizuri, ampende tu watoto, wangefika mbali. Kama huyu mwanamke angekufa, huyu Doc akiwa bado ameonyesha upendo, sasa hii mali yote ingebakia tu Doc, kwa sababu yeye tu ndiye angebaki akiwa baba ya watoto. Lakini wapi? Tamaa iliua fisi. Tamaa iliua fisi. Sasa juu huyu Doc sasa hivi jina yake imeharibika kwa mitandao, bado utakuta bado kuna wanawake wengine wenye wamefura vinembe, hawajui hizo vinembe zao zitapoishwa na nani. Utakuta bado wanakuja kumtafuta wa fall in love na yeye. Na unasikia huyu ni mwanamume ambaye amesikika akiwa ni mtu wa 2 minutes. 2 minutes man. Wanawake wengine wenye wamelala na yeye wanashindwa. Huyu mwanaume wa 2 minutes man anapiganiwaje kwa mtandao na sisi wenyewe wenye tumelala na yeye? Huyu mwanaume hata anachokea kwa barabara. Like seriously guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. So for those people ambao hamkuwa mmeelewa vizuri hii story, nimeweza kuwaambia vizuri kabisa kabisa ya kwamba huyu mwanaume kwa jina Dr. Zack, ama zaidi ukipenda Zakayo Mwinga, ni Mkuria, na before aoe huyu Milly alikuanga na mwanamke kwa jina Esther Wambui. Huyu Esther Wambui, ladies and gentlemen, ni mtoto wa pastor huko Nakuru. Alikuwa ameoanga huyu mwanamke na harusi, wakaishingi na yeye, na baadaye huyu mwanamume akaanza pia kumdunganga na mashindano mpaka ikafika mahali sasa huyu mwanamke karibu hata akufe. Na walipogundua zile vitu zenye huyu mwanaume anamfanyianga, Huyu mwanamke akaamua kupatia mwanaume divorce. Sasa huyu mwanaume, wacha nikuambie, ni garagaria tu huko hivyo Nakuru. Lakini kwa watu hawamjui wanaonanga huyu mwanaume ni handsome. Wacha nikuambie. Nilisikia Milly akisema kwa interview ya kwamba ukisikia watu wanakuambia wachana na fulani kwa sababu wako na background mbaya, usiwahi assume. Usiwahi assume. Wacha kupumbazwa na mapenzi. Jipende. Kwa sababu huyu mwanamume inasemekana ame attempt kuwa wanawake zaidi ya 9. Unasikia mpaka miongoni mwao wanawake kuna wengine mpaka hata ni viwete, ladies and gentlemen. Mtu mwenye analala mpaka na wanawake wenye wako kwa ICU baada ya kufanyiwa operation, ladies and gentlemen. Huyu ni binadamu ama huyu ni nani? Alafu nasikia to make the matter worse, mwanaume mwenyewe alikuwa anavuta bangi, alikuwa ni mvuta bangi hatari. Sasa mwanaume mvuta bangi, ladies and gentlemen, munapelekana na yeye wapi? Akakuja tena akafundishanga Milly pia kuvuta bangi. Sasa mnakuwa wavuta bangi wawili. Na kando na kuvuta bangi pia huyu mwanaume kuna pills alikuwa anatumianga pia za kumfanya achizi, anakuwa zuzu kwa nyumba. Sasa mtu kama huyu ashakunywa madawa za kulevya, ashachizi kwa nyumba, huyo ni mtu my friend, hata anaweza enda kwa bedroom na kubakia mtoto. Hata huenda hata labda hata alishabakanga huyo mtoto, ni vile huyo mtoto atakangi kusema, ni aibu. Unajua hao wasichana wanapobakwa wanga wanajinyamazia kwa sababu wanashindangwa akisema alafu ijulikane, watu watambeba namna gani? Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Mimi kama Jackson, ladies and gentlemen, imeweza kukasirishwa sana, nimeweza kukasirishwa sana baada ya huyu msichana kuweza kufanyiwa operation ya ovarian cyst. Hii ovarian cyst, ladies and gentlemen, ndio iliweza kumuua. Sasa alifanyiwa hiyo operation akawekwa kwa ICU siku 3. Alipotoka pale wakarun some check, no, some test, wakapata ako na kidney failure. Huyu madam akawekwa kwa madawa zenye walidhani zitafanya kazi na baadaye wakaona hazifanyi kazi, so ikabidi aweke kwa dialysis. Dialysis ambayo sasa yenye ilikuwa inafaa sasa wajue venye itaenda, ndio sasa waone kama ni kidney zitatolewa ziaplantiwe zingine. Naye sasa ikawa ile infection yenye ilikuwa kwa kidneys. Kama kawaida, mwanamke unapofanyiwa operation kwa tumbo, alafu bahati mbaya mkojo ikatwe imwagike kwa tumbo, na venye makojo inanukanga ama kinyesi, hiyo nini yake ikatwe alafu imwagikie huko ndani, boss, hata uoshwe hauwezi ng'ara. Kinyesi inakuanga ni bakteria na zikiingia huko ndani zina spread haraka sana. So you can imagine zikienda kwa kidney, ziozeshe kidney my friend, ziwacha kufunction. So inamaanisha wewe umekufa. So huyo madamu hivyo ndio aliweza kukufa. So for those people who are listening to me, please guys, nawaomba please muweze kuacha comment yenu hapo hivyo kwa comment section, mniambie maoni yenu ni gani. Unaona? Lakini ningependa pia niweze kuwaacha na ujumbe ya wale wanawake wenye na ambao walikuwa na discuss hii story kwa kindani. Unaona? Wakina Rachel Otuoma walienda wakafungua live, wakakaa chini na wakaanza kudiscuss. Sasa pale kulikuwa na watu wenye na ambao washakuwa na hiyo ugonjwa ama wako na hiyo ugonjwa pia, wako na maoni ya kusema. So bila kupoteza wakati, let's go guys, let's go, let's go.
Watakurekod.
Na mimi ni hakuna hosi sikutembea.
Watakurekod. We.
Unaona vile watu huendanga sijui Kenyatta, sijui nilienda hadi Kenyatta. Na Kenyatta hawaku, by that time Kenyatta hata hawakunisaidia.
Mm.
Nilisaidiwa na gaina mwingine hapo anaitwa Dr. Mwiti.
Dr. Mwiti, si Mwiti huu wetu wa TikTok lawyer.
Yes, Dr. Mwiti.
So guys, kama alikuwa na hiyo.
Jenny, unajua hiyo kitu ikipasuka huko ndani
Mhm.
unakufa.
Oh. Na imagine labda ilipasuka akiwa na hiyo ball.
But ukibleed tu sana, ukibleed tu sana.
Ovarian cyst mtu bleed. I stop ku bleed.
Haiishi hadi ufanyiwe surgery.
Haiishi mpaka ufanyiwe surgery. Ovarian cyst una bleed, una bleed mpaka ufanyiwe surgery.
Imagine mi yangu niliambiwa hata i require surgery na ina require tu kumeza hizo dawa.
Mi nakwambia, unaona ya
Sasa yako, unaona sasa yako.
Mi zangu ni ndogo ndogo.
sistangu huyu yake ilikuwa bleeding, bleeding, bleeding.
Yes.
The moment tulimpeleka surgery, hapo ndo sistangu aliacha kubleed.
House of Muna, rupture does not cause death. Thank you, House of Muna. Mpende ukweli.
It can cause, my dear. Mi najua tunakuambia. Aki,
Na sasa yeah, una bleed daily.
msijudge.
Sisi useme yako ulikuwa una bleed daily.
Yes, una bleed daily.
Una bleed daily.
Lakini ndio bleed daily, ndio bleed ile kubleed yenye inakosa sasa mtu akufe akose damu. My dear, hiyo pia umebleed omera.
Yeah, ni ukweli, but sasa unajua sasa hatujui, mi sijui kitu ilimfanyikia, but ovarian cyst mi niliona na sistangu akafanyiwa surgery. The moment alifanyiwa surgery ndio sistangu aliacha kubleed. Ovarian cyst inakuanga noma sana. Ni noma.
Na huwezi lala juu ya pain, huwezi lala juu ya uchungu.
Na iko na pain.
My dear, cyst ni uchungu. Cyst ni uchungu sana.
Yeah, iko na pain. Unaulizwa, is it heavy bleeding?
Hey, ni heavy.
Kuna siku niliumwa na side moja nikasema, sistangu si aliumwangwa na side moja.
Ndio upeweza.
Nikaanza kugoogle.
Ya yego.
Wacha niwaambie guys, ukianza kugoogle vitu ndo unajipeanga stress. Nikaanza kugoogle.
Lakini 90% ya wanawake wanakuanga na cyst.
Kidogo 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 ikaacha.
Probably kama tu hujagundua.
Ikaacha. Hey, nikasema my friend, ukigoogle kitu na inakusumbua ndio inakupenga stress times 10. Heri uache tu kugoogle.
But cysts ni noma sana.
But wanasemanga 90% ya wanawake wako na cyst.
Yeah, cyst ni noma, cyst ni noma. So labda huyo Milly wa Doc maybe hakuwa anajua kona ovarian cyst na alikuwa na ball.
Kama PCOS na cyst ni the same.
Mimi naweza sema hivyo, labda hakujua. Labda hakujua na akaenda hapa akableed tu hiyo vile ime nini hivyo.
Wero miriambo ma. Wero riambo ka gimoro no.
Nyarajeni, mimi sitaki kurekodiwa nikisema kitu sijui. Nyarajeni koma.
Basi tunaongea juu ya cyst.
Gabriela, hi. Nyarajeni koma.
Oh,
But mi omba Mungu
hata sijajua saseni.
poa.
Poa.
Guy, imagine sijajua ni mimi ndio niko kwa screen. Nashangaa hii ni picha gani? We, Lilian ako right about nini hizo nini cyst na fibroids ni cyst mbaya.
Okay.
Yangu nilitolewa 2023.
Basi mi naomba Mungu mi yangu isiwahi kuwa kubwa nitolewe.
Hizo vitu ni mbaya, si poa.
Yeah, ovarian cyst inakuanga mbaya.
Yes.
Mi niliona na sistangu ni mbaya.
Ina depend, unajua kuna zile ndogo, kuna zile ndogo.
Hakuwa analala na alikuwa na bleed daily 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 daily. Alikuwa na bleed daily. The moment alifanyiwa hiyo surgery ndio aliacha kubleed.
We?
Mi
Hey.
Kuna mtu anauliza inafanya mtu akose kuzaa.
naogopanga. Unajua vile mi nilifanyiwa surgery.
Hapana, juu after nilifanyiwa, hapana.
Eh. Ah ah.
Imagine Lilian inafanyanga mtu ana, si ati utakosa kabisa, but inakosingi mtu anakuwa na fertility issues.
Hapana. Sasa yangu ilikuwa hivi,
But ukiona gynecologist kuna vile wao hukusaidia.
ilikuwa hivi, Nyarajeni.
My dear, hata mi niko na the same sister, I know what I'm talking about.
Si mi nilitolewa na nikapata mimba the following year.
Si zote wanatoa, zingine una manage na dawa, na hizo dawa unapewangwa ni ina include mpaka dawa za fertility, my dear. Yeah, it can cause mild infertility.
Mi zangu nilitolewa. Zangu nilitolewa. Unaona mi nilikuwa na cyst na fibroids. Mi nilikuwa na 13 fibroids
We?
na cyst. So walibakisha tatu cause walisema ni ndogo na iko kwa imeshikana na ovary na mi sikutaka kutolewa.
No.
Si kitu rahisi. So mi niliachiwa fibroids tatu, but hizo zingine zote zilitolewa. Na bleeding ni non-stop, my friend.
Hakuna mtu anajua cause ya cyst. Hata hao magaina wajui.
Yeah.
But mostly wanasema ina nini, ina depend na foods watu wanakula. Haya, kama we ni mtu wa kulamba sukari, sukari pia ni kitu inaletanga shida, ina adapt to vitu kaa hizo, ina contribute.
Na pia kama unapenda kutumia family planning, because huyo gyna, the first question is aliniuliza kama nimekuwa nikitumia family planning, but it was a no.
Mi sijawahi tumia hizo kwa maisha yangu yote.
Tena huku wewe dada yangu, unajua wewe ni last born, mimi ndo mkubwa wako.
Mi sijawahi tumia family.
Kwani ulikuwa unatumia family planning?
No.
Lakini si lazima utumie family planning.
Mi sijawahi tumia family planning life yangu yote.
Hata mi sijaitumia family planning na niko na cyst.
Unajua huyu ni sistangu mdogo. Sasa aseme ukweli ama nikipatana na yeye nimcharaze mama pa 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 pa.
Wewe chokoma.
Huyu sahi mimi ndio mama yao kwa hii nini hii Nairobi, mimi ndio mama yao.
Ni wapi nili
Ela, hai Ela, mimi ni mama yao, anajua. Niko mkali kama mama.
P2, ukitumia P2 mingi utakuwa na cysts.
Mimi hata hiyo kitu sijaitumia na niko cyst.
Na wewe Anyarajeni na kama ulikuwa unatumia P2, mbona uko nazo?
I swear sijaitumia hata.
Enda utolewe hizo cyst bwana, enda utolewe. Wewe umetumia P2 sana,
Mimi sasa gynecologist wangu aliniambia yangu si lazima surgery na maintain na dawa na sijaitumia family planning.
lakini P2
Hata P2 sijawahi meza, naweza swear.
No, like gyna tu wanajaribu kufigure out ni nini inaweza kuwa ina cause.
Ni nini inaleta?
Yeah.
Eh.
Si ati ukitumia
but haijai patikana the cause yenye naleta ovarian cyst.
hakuna mtu anajua. Yes.
Mimi sitakangi ugonjwa zenye hazina cause. Ati haina sijui nini, haina sijui matibabu, haina nini. Ay, sitakangi kusikia.
Wewe unaona pia ziko na different causes.
Thank you for the heart me.
Ya Lilian ilikuwa inafanya na lose weight, yangu inafanya na add weight, zake ni kubwa, zangu ni ndogo. Otek.
Ziko tofauti kabisa.
Yani ni kama fibroids. Fibroids kuna zile size ndogo na kuna size kubwa. Size ndogo unaweza pewa nini dawa zishrink. Size kubwa lazima ufanyiwe CS. Si ndio?
Ona nani huyu supu wa dada niambia ile de itakuamulia nyar utalia. Sasa unaona supu gynecologist haezi recommend uende surgery kama si kubwa na si ati hainiumangi, kuna time inakatanga tu inauma. But sasa huwezi jirekomendia tuende ufanyiwe surgery kama gyna hajasema.
Umeseek second opinion. Mimi niliseek like five opinion.
Eh, hadi third
Hey,
Yeah, sistangu aliendanga nini mara mingi sana kujua shida kama ni hiyo.
wananiambianga tu
Hadi kuna anti yangu mwingine hakuwa anataka sistangu aende afanyiwe CS.
kwa nini?
Ati hata ati akifanyiwa CS hatazaa tena. Ati wamanyine dawa ya kienyeji.
Na si kuna wengine wanafanyiwanga mpaka surgery wakiwa na mimba na bado tu wanalea hiyo mimba.
Ati huyo anti, sikiza, huyo anti alikuwa anataka ati hiyo ovarian cyst sistangu asifanyiwe CS, atafutiwe dawa ya kienyeji omodh kienyeji 10 liters.
Na si hata hizo kienyeji nilikunywa jamani.
But hata kienyeji kuna wengine wanasemanga inawasaidia.
Si ni surgery tu na ni CS bado. Ni CS.
Surgery hii ni kutolewa CS, ni surgery tu. Kwani naitwangu aje yawa? Yawa koso wanama kwa somo.
Ni hiyo hiyo, imagine si juu unakatwa huko kwa tumbo mali watu wanazalia. So mimi niko na kidonda ya hiyo CS na nilizaa normal.
Sure. Uliza after ulitolewa nini hizo nini cyst?
Nilikuwa nishazaa before nikuwe na cysts.
Oh. Oh, ukapata tena?
Kapata aje?
Ukapata ball tena?
Eh, si ikakuwa ectopic.
Kwa ectopic.
Oh, pole. Ati lady, paka castor oil kwa kitovu every night, it works wonders.
Like,
Ndio ilinisaidia. Okay.
By the way, nini ya castor oil inafanya kazi kweli?
it's not CS, it's surgery. Hapana, kuna mtu ndiye alikuwa anasema ni surgery, si CS. Sisi tunamwambia ni surgery, yeye anasema ni CS.
Mi nilifanyiwa lakini unajua kwa nini anasema C? Unaona kwa nini anasema CS? 'Cause unakatiwa hapa chini, hapa chini ya tumbo.
Ni same procedure na kuzaa.
Ni same. Mi kwanza, unajua mi yangu Recho sikuwa ni katwe kulingana na vile agreement yangu na daktari. Yangu ilikuwa ni ile ya kuinsert nini, ile ya kamera. Nimesahau vile inaitwa.
Na maidia
Comment section watatuandikia. Comment section watatuandikia ni ya kamera alafu
kuenda
Mi kuamka niliingia kwa
walikuwa na nini kamera ndani ama
si kuna ile sajari ya nini wanatumia kamera.
inaitwaje guys?
Nimesahau. Anyway.
Endoscopy ndio hao wameandika, watatuandikia.
Ni
Atila
endoscopy.
endoscopy si ndio?
Laparoscopy. No, ni
endoscopy
Nakwambia
nini, ni
sinafikiria ni ile ya nini?
comment section wako na, yani wako na watu wasomi.
endoscopy. Ni endoscopy. Ni endoscopy.
Endoscopy sinafikiria ni ile ya nyuma yawa.
Wacha nipige makofi kwa nini, kwa comment section.
No.
Nakwanga wa sharp.
Alafu niliambiwa mi nikienda surgery niliambiwa 45 minutes.
Mnakwanga wa sharp sana.
Ita take 45 to 1 hour. Niliingia kwa surgery room saa 8:30. Saa 8:45 nilikuwa natoka huko quarter to 10.
Rail koma. We? Na sisi
Eh,
I'm sorry, nimekawia sana bila kupost. Anyway, I'm doing well. I hope you're doing well. And if you're not doing well, fight so hard to be well. But don't fight to be like me. Fight to be you, but do well. Now, sasa si nimeolewa na huyu mzungu, nimeenda majuu, nimekaa zaidi ya miaka ngapi? Zaidi ya miaka 10. Mi huko maisha ijanibamba na kaziwa maisha. Nikarudi. Kurudi kwangu hata nilihave to kusign mapapers, nikaiba mtoto wangu, nikapanda Lufthansa. Si nilikuwa na ile, unajua kwa wazungu si kama si hapa Afrika, mzungu anakupea kadi yako nini. So si nilikuwa nimepewa kadi, I'm the wife, eh? So nikachukua ile kadi, hata siku book ticket, nikaenda nikaswipe hivi direct kwa Lufthansa, nikaingia na mtoto wangu nikakuja Kenya. Kukuja Kenya nikakaakaa, kwa wale wananijua, nilijikaisha kama single mom hapo place inaitwa Racecourse. Sasa niko na katoto kangu kamzungu na aka kamwafrika kamlunje, kakakaa Racecourse. So ile pesa yenye nilikuja nayo kutoka majuu nikatafuta shop, kutafuta shop nikaeka boutique. Watu wangu wa Racecourse, hi. Yeah, huko nilikuwa nawatengenezea mikorogo. In fact, I was the best. I was the best. Duka yangu ilikuwa inajaa mpaka nikaekeongwa vitina na maneiba eti nauza drugs. Kama kuna watu waliwahi ishi Racecourse wakaonanga hiyo scandal. Like duka yangu ilikuwa inajaa na macustomer mpaka mademu wengine hapo kando, kwa sababu mmoja wao alikuwa na date OCS sijui wa wapi, akaniletea mapolisi ati mimi nauza drugs na hakuna drugs, sababu tu ya uwivu. Shop yangu ilikuwa imeunda kabisa, nikauza manguo hapo, nilikuwa nauza manguo na nilikuwa nauza pia mikorogo. Ukiona msude wote mweupe mweupe hivi anakaa kuglow glow, jua tu it's courtesy of Milly. So si nikaishishe hapo. Kumbuka sasa mimi nimetoka majuu. Imagine unatoka majuu bila gari bila kitu, na watu wana expect ukitoka majuu utoke na gari, maisha iko poa. Ba mimi nilitoka hivyo, nilitoka nao ni mtoto wangu wa kizungu. Nikaishi, nikachukua, ilikuwa 2 bedroom, nikachukua tukakaa na watoto wangu. Sasa mimi na mtoto wangu na watoto wangu wawili tunakaa tu maisha yetu tu vizuri, na kaduka kangu hapo ka boutique na mikorogo zangu hapo ndio nilikuwa nalishia watoto wangu.
Na bado nalisha mama yangu. Now, shetani ama ni shetani. Nimekaa tu vizuri saa tangu nitoke hiyo 2009, nimekaa tu vizuri kitu kama 3 years, vizuri tu. Bahati mbaya mamangu akakufa. Kifo yake ilishangaiza watu wengi sana. Hata miwa leo sijawahi heal. Unajua niko traumatized na vitu mingi sana after kifo ya mamangu, kuachanishwa na familia, kuitwa majina. Watu wangu, msinione hivi. Hata dadako, you take a bullet to support them. One day they may turn over you. Wakati mamangu alikufa, niko Kenya, sasa nishatoka kwa mzungu, niko Kenya. Venye mamangu alikufa sitawahi sahau. Na usisahau mimi hata before mamangu akufe naishi maisha yangu. Unaona? Naishi tu maisha yangu mzuri. Cause nilikuwa na duka yangu na mzungu wangu alikuwa ananisupport monthly. After mimi nimemwambia mimi nimetoroka sirudi huko. Alikuwa ananisupport na duka yangu ina run poa. Na mi bado na support mama yangu na madadangu. So watu wangu, acha niwaambie. Mi kuna dadangu mwenye ananifuata, sijui atawahi fanya nini nimsamee. Like I don't know, sijui, but it's so really hard kumsamea. After mamangu amekufa, I was called names. You know these people, they were expecting me nikitoka majuu niteseke kweli kweli. Mi ni ule dem na kwanga tu nimejipanga. Hata kama nitateseka, sitateseka ile dunia mzima ijue nateseka. You see, even now I'm not that well, okay? But it's not good to show the world that you're not doing well. Naaminingi the more una expose mashida zako ndio mashida zinakufuata. Sasa mimi mamangu amekufa. Watu wanaishi Kaptembwa Nakuru wanajua kenye ili happen. Mamangu alikuwa na shida masikio, hangeweza kusikia. So kuna hizi gari za takataka, mamangu amekuja tu hapo Muslim, watu wa Muslim Nakuru, mnaweza sema hii story kama ni ya uongo ama ni ya. So mamangu anapiga tu mamangu alikuwa mudaku, like ile mdaku ya kufurahisha. Mamangu alikuwa na tabia kama zangu, ile mtapiga story, yani ile story ya udaku. So mamangu ameenda amepiga story, amepiga story. Huko juu kuna gari ya matakataka ime lose control. Jamaa anajaribu kupiga honi, mamangu asikii, since ako na shida ya masikio, mamangu asikii. Amepiga honi asikii. Baadaye wenye walikuwa na mamangu wakatoka, mamangu ndiye alibaki. Kubaki hiyo gari ikatoka kwa ile mteremko ikapita na yeye na hizo vibanda zilikuwa. And you know, familia yangu karibu yote ilisema nimesacrifice mamangu. Familia yangu karibu yote ilisema nimesacrifice mamangu. Mamangu. Kumbukeni huyu mwenye naambiwa nimesacrifice ni mama, nimekaa na yeye tangu utotoni. Nimeanza kumlishia watoto wake nikiwa 15 years. Nimeanza. So after nimefika hiyo 27 ndio naweza ua mamangu. Na ni nini hiyo ningeulia mamangu? So I remember sister mwenye ananifuata, sasa ilikuwa siku ya maombolezi. Alafu mi ni ule msee. I think kama umeishi na wazungu, kuna tabia huwa tuna adapt sana kwa wazungu na ni ngumu sana tuitoe. So mimi I think mimi kwa sababu after mamangu amekufa hakuna mchango inaendelea. So huyu my ex husband akajitokelezea kunisupport. Hakuna familia yangu hata ilinunua chakula, hakuna familia yangu hata ilinunua sanduku, hakuna familia yangu hata ilinunua chakula, hakuna. Huyo my ex husband ndiye alinitumia do. And you know why I had to do it fast? Because the more your mwili inakaa, The more inanirushia, inarushiwa maneno na hiyo mwili. So nikasema afadhali nizike mamangu haraka haraka, hii story niondoke, cause kila mtu alikuwa anani point ni mimi nimeua mamangu, mpaka sister ananifuata. Phoebe, God will never forgive you. I don't know what will do, but what you did in front of my face, hiyo sijui. Dadangu alinitema mate wakati mamangu ako mochari. Alinitemea mate hiyo siku tulikuwa kwa anti yangu, akanitemea mate akaniambia wewe ndio uliua mam, na akanitemea mate live live. Nililia, imagine unalia, unatukanwa, umesacrifice mamako, unalia mamako amekufa. So sababu tu huo mzungu amesikia mamangu amekufa, amenibaia gari kwa sababu alikuwa na imagine sasa mamangu amekufa, hao watoto, cause at the end of it alikuwa anajua mimi ndio nitabaki tu na hiyo msalaba, sababu nimenunua sanduku mimi ndio nilinunua sanduku, ndio nilinunua mpaka nguo ya mamangu kuzikwa, nikanunua hadi kaburi. Nilinunua kaburi hapa Nakuru North Cement, nikazika mamangu. Wakaanza kusema mbona mamake akiwa uhai hakukuwa anamfanyia hivyo vyote. Wamesahau nyumba penye mamangu alikuwa anaishi ni mimi nilikuwa nalipa. Chakula penye mamangu alikuwa na ni mimi nilikuwa nalipa. So I'm like, walikuwa wanataka mamangu abaki mochari. Mchango mi niliona 10 bob. Kwa kitabu ya mchango niliona 10 bob. Alafu ndio sababu pia mzungu wangu akanisaidia tuzike mamangu, cause kila time watu hata hawakuji matanga, wanakuja kuona msichana mwenye aliolewa na mzungu venye mama yao atafanya nini, atazikwa. So my people, mi ninajua sahi, mi kuna watu wawili nimedisown kwa maisha yangu. Nimedisown brother yangu mwingine hapo na nimedisown sister yangu mwenye ananifuata. Like family, we have to be too strong together. We have to be there for better for worse. But wacha nikwambie, hata sahii unahangaika unafanya nini, mwisho huo mwenye unahangaikia ndiye atakugeuka, na atakugeuka mbele ya watu, kwa sababu venye sistangu aliniita hiyo majina, nimesacrifice mamangu, watu wote Nakuru mzima waliamini, wakasema ah, kama sister yake anasema hivi, who are we to say no? So be very careful with these relatives.